Hata sielewi, ingepo naenda geto pale wanaona.
Mboko.
Na babu.
Chukua mpunga wewe ukakoboleshe wewe. Unaona njaa leo wewe.
Mzee chapu dakika 2 mashine wenyewe mbona chapu kwa?
Haya wahi.
Sawa mzee. Mbona mpunga babu mashine kuna umbali gani chapu tu hapo hivi?
Ah, unachelewa. Watafunga.
Mzee umemisi ubwabwa unaonekana, wewe tulia sasa.
Sana kwa hiyo. Chomboko kapatikana leo. Safi kabisa.
Hawezi kuongea.
Leo umekuwa kwenye himaya yangu, maana unatuchezea sana akili zetu sisi. Yaani leo ndio mwisho wako kumuona babu yako au kukaa tena.
Mkuu, mkuu. Huyu haongei tena mkuu huyu. Huyu haongei tena.
Unaona eh? Umeipata eh? Sisi ndio wenyewe.
Fanya mambo Bilema. Faster.
Hizi ndio kazi zangu, hizi ndio kazi zangu, hizi ndio kazi zangu, hizi ndio kazi zangu.
Ndio kabisa mkuu. Ndio kabisa mkuu.
Sasa umepatikana, yaani umekuwa chini ya himaya yangu. Sasa kapatikana. Kazi yake imekwisha.
Sawa sawa Bilema.
Ndio mkuu.
Sasa kazi imekwisha hapa. Najua jinsi ya kwenda kumuhifadhi mbali kabisa na hapa kwa
Mboko. Acha Mboko. Mboko. Huyu Chomboko mkaenda wapi huyu? Chomboko. Eh, Chomboko. Huyu Chomboko kaenda wapi tena jamani? Wapi tena? Chomboko. Eh, Chomboko. Wewe Chomboko umekwenda wapi?
Chomboko. We mjukuu wako alikuwa hodari sana kuwapa watoto wa watu mimba, kaja akamweka mjukuu wangu mimba. Leo unaita Chomboko Chomboko, utamuona tena kwenye himaya yako. Yaani unachekesha babu wewe.
Eh.
Chomboko yuko chini ya himaya yangu mimi na hutamuona tena, hutamuona tena.
Ina maana kumbe wewe ndio umempoteza mjukuu wangu.
Mzee Makanzu leo umepatikana, mjukuu wako yuko chini ya himaya yangu na hutamuona tena. Naenda kumficha kwenye milima ya mbali, hata ukimtafuta kwa nini hutompata. Nakwambia hutompata mjukuu wako.